Wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hongereni sana kwa kuwepo jioni ya leo nyumbani mwa Bwana. Bwana ameendelea kutuhudumia na kutukarabati. Semina imekuwa ni semina ya baraka. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Bwana amelikumbuka kanisa lake, ametukumbuka watu wa kanda ya Ziwa. Jamani, amina. Juzi kanisa la Mungu tulijifunza kuhusu nini tena? Somo letu lilikuwa linasemaje kanisa? Jioni ile jioni ya juzi tulikuwa tumejifunza kuhusu nini? Watu hawasemi. Hawa huko hawaelewi kabisa. Wanasema tu hawa huko. Juzi tulijifunza kwa habari ya na jana. Basi na leo liko jambo jema tena nyumbani mwa Bwana. Ninapomleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuja kutuhudumia, naomba kanisa tusimame tumpigie Bwana Yesu makofi. Sasa ni heshima yangu mlete mgeni wetu. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana. Asante, asante, asante. Asante Mungu wetu. Asante. Asante. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana, naomba tuketi. Piga keyboard. Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia, achilia, achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Rudia hayo maneno. Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Tena, achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Taratibu. Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia, achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia Roho wako juu yetu, Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia, achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Tena achilia Roho wako, weka string juu yetu, string, e Bwana. Tena achilia Roho wako juu yetu, e Bwana, kama ulivyofanya kwa baba zetu, achilia e Bwana, kama ulivyofanya kwa mitume wako, achilia e Bwana, kama ulivyofanya kwa baba zetu, achilia e Bwana, kama ulivyofanya kwa mitume wako, achilia e Bwana, kama ulivyofanya kwa baba zetu, achilia e Bwana, kwa mitume wako, kama ulivyofanya kwa mitume wako, achilia e Bwana, kama ulivyofanya kwa baba zetu, achilia e Bwana, kwa mitume, kama ulivyofanya kwa mitume wako, achilia e Bwana, achilia, achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Hiyo ni sala yetu. Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia Roho wako juu yetu, e Bwana. Achilia achilia e Bwana, achilia, achilia Roho wako juu yetu, e Bwana, utujaze kwa Roho wako Takatifu, utujaze kwa Roho wako Mtakatifu, utujaze, utujaze kwa Roho wako Mtakatifu, tena utujaze kwa Roho wako Mtakatifu, utujaze Yesu.
Roho wako Takatifu, tujaze Yesu. Haleluya. Oh, oh. Utujaze. Yeah. Haleluya. Roho wako kama ulivyofanya kwa baba zetu, utujaze e Bwana, kama ulivyofanya kwa mitume wako, utujaze e Bwana. Haleluya. Tuko chini ya dari hili e Bwana. Sisi ni kama vifaranga wa kuku wakimwangalia mama yao awafunike. Sisi ni kama makinda ya ndege wakimwangalia mama yao kwa ajili ya chakula. Hao watu wamekusanyika mahali hapa, wanakuangalia wewe Yesu ili uweze kuwajaza. Tungekuwa na utoshelevu tusingekuja mahali hapa. Tungekuwa hatuna mahitaji tusingekuja mahali hapa. Tumekuja mahali hapa kwa sababu sisi ni maskini, kwa sababu sisi ni wahitaji. Tumekuja mahali hapa kwa sababu tunakuhitaji. E Bwana, maisha ya watu hawa, utumishi wa watu hawa upate thamani mbele zako. E Bwana, kawaguse leo, kawajaze kwa Roho yako Mtakatifu, kwa kipimo cha kujaa na kufurika, kwa kipimo kikubwa kabisa, wajaze watoto wako. Utujaze e Bwana. Karabalakadaba. Tujaze Bwana. Achilia nguvu zako, usizuie Bwana. Achilia e Bwana. Patarabalaka. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Hallelujah. Asante sana. Hallelujah. Namshukuru Mungu. Bwana atakuhudumia. Mnong'oneze, mwambie Bwana usinipite leo. Unapogusa wengine usinipite. Bwana, maisha yangu yasibaki yalivyokuwa. Mtumishi wangu usibaki ulivyokuwa. Bwana unibadilishe. Na ninajua Bwana anatubadilisha sana. Na kushauri, kuna kitu kimeingia ndani yako, kitunze. Nani amenisikia nilichosema? Kuna kitu kimeingia ndani yako, kitunze. Shetani ana kawaida, akiona umepokea kitu kabla hujakitumia anakuja kukuharibia. Unaweza ukashangaa Jumamosi tu akakuharibia. Tunza ulichopokea, ni cha thamani. Bwana asifiwe sana.
Tunajifunza kwa habari ya siku za utendaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Nimefundisha pale, hili somo nimefundisha chuo cha Western, nikafundisha na wapi, labda maeneo mawili au matatu, sio zaidi. Siku za utendaji mkuu wa Roho Mtakatifu. Pointi yangu, nataka umpe Roho Mtakatifu nafasi ya kukutumia. Pointi yangu, nataka umpe Roho Mtakatifu nafasi ya kukutumia. Bwana asifiwe sana. Nitazungumza shuhuda kadhaa zinazoonyesha utendaji wa Roho Mtakatifu. Unajua, ni rahisi sana na inaeleweka sana mtu akisema nilikuwa nimelala na mchawi akaingia nyumbani kwangu, na unasema kabisa mama fulani ni mchawi, aliingia nyumbani kwangu na nilimuona. Wangapi walishasikia story kama hiyo? Wangapi hawajawahi kusikia story ya mchawi kuingia kwenye nyumba ya mtu? Wangapi? Wangapi wanaamini mchawi anaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu? Mama, unaamini na hujawahi kusikia? Basi umejaliwa, lazima utakuwa umesikia. Kwa hiyo wote mmesikia, alafu na wote mmekubali mchawi anaweza kuingia kwenye nyumba yako. So ya mtu, usiseme ya kwako. Anaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu hata milango imefungwa, sio? Lakini ukisikia mchungaji amekuja, jana nilikuwa nimelala, mchungaji akaja akaniwekea mikono akaniombea, wangapi na waingia kichwani? Watu wanatingisha kichwa, hizo story hakuna. Ni mmoja tu pale nimeona amenyanyua mkono, amesema ninaamini mchungaji anaweza kuja akaweka mkono juu yangu wakati yuko nyumbani kwake. Lakini kwa mchawi kila mtu anakubali kwamba anaweza kuja wakati milango imefungwa, ila mchungaji hawezi kuja wakati milango imefanyaje? Fungwa. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji hawezi kuvuka hizo kuta nne akaingia kwa mtu, ila mchawi anaweza kuvuka kuta nne akaingia kwa mtu. Mtu akifanikiwa haraka haraka, ukiambiwa nani anafanikisha watu haraka haraka kati ya Mungu na shetani, ni rahisi mchungaji akawa na watu wengi ghafla, watu watasema huyu anatumia sio nguvu halali. Lakini akisota ndio tunasema hapo anatumia nguvu za nani? Wangapi wanafikiri niko sahihi? Wangapi wanafikiri siko sahihi? Watu wamekuwa dilema, hajui hata akae wapi. Lakini ni mara nyingi mtu akifanya vitu vya kutisha wanasema wana doubt. Mfano, kuna watu walishasema hata askofu ni Freemason kwa sababu pesa zinakuja hivi vinakuja hivi vinakuja, kwa nini yeye apate vitu hivyo vyote? Kwa hiyo wanaona Freemason ndo anaweza akaleta hivyo vitu, lakini mtu hawezi kuwa na Mungu na vivyo vitu vikatokea. Wangapi wanaanza kunielewa sasa? Nani bado hajanielewa? Niendelee na tuition. Kwa hiyo mambo makubwa yoyote sio ya Mungu. Mambo manyonge manyonge ndio ya nani? Ndio mambo ya Mungu. Ndivyo tulivyotengenezwa. Kwa mfano, leo hii mtu akitembea usiku, kati ya kukutana na malaika na shetani, ni kitu gani mtu anawaza atakutana nacho? Unaona, akitembea usiku anawaza atakutana na jini lakini hata kutana na malaika. Kwani tumetengenezwa kuegemea upande wa kushoto. Lakini mimi kwa akili yangu ninavyojua hapa duniani malaika hapa duniani ni wengi kuliko mapepo. Yaani malaika wanaofanya kazi duniani ni wengi kuliko mapepo, kwa sababu malaika ni wengi kuliko mashetani. Imagine Biblia inasemaje? Malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao Bwana na kufanyaje? Na kuwaokoa. Ni mtu mmoja, malaika wa Bwana hufanya kituo. Nakumbuka ilikuwa ni Isaka, Yakobo amefika mahali akapaita Mahanaimu, sio? Pale alipokutana na kundi la malaika wakimtia moyo. Na wale waliamua kujifunua ili wampe confidence, kwa sababu alikuwa anaenda kukutana na kaka yake, ana uoga wa kutosha. Ikabidi Mungu amuonyesha kuna company ya watu wasioonekana wako pamoja na wewe. Ni pale tu aliamua afunue ili aone, lakini wanatembea na wewe. Imefika mahali mambo ya ajabu kabisa, mtu anaanza kutengeneza vitu, wanapiga picha madhabahuni, sijui nani, mwanga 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 mwanga, wanasema malaika ameonekana madhabahuni, alafu wanasema hicho ni kitu cha ajabu. Malaika kuja kanisani ni kitu cha ajabu. Malaika hapa wako wengi, sihitaji akamatwe kwenye kamera ndio nihakikishe kwamba malaika wako hapo. Mimi ninajua hapa nina malaika wa kutosha. Mimi ninajua ninapotembea nina malaika wa kutosha. Ninajua pale ninapolala nina malaika wa kutosha. Sihitaji kamera. Neno la Mungu lishaniambia wamchao Bwana malaika wanawazungukia. Sasa unataka kunionyesha kwamba umekuwa special kwa sababu amekuwa captured kwenye kamera? Huo ni utoto. Nani ananisikia kitu nazungumza? Hapa tulipo sio tu malaika, Yesu yuko hapa. Nani anaelewa kitu nazungumza? Hapa tulipo Roho Mtakatifu yuko hapa. Kuna namna akili za watu zimetengenezwa kuto kuona ukaribu kwamba Mungu yuko karibu nao. Anasema mimi ni Mungu niliye karibu. Mimi sio Mungu niliye mbali, mimi ni Mungu niliye karibu. Sio aliye mbali, yuko karibu. Kwa hiyo nazungumza kwa habari ya matendo ya Roho Mtakatifu. Sasa naanza na shuhuda. Bwana asifiwe sana. Kama muda utaisha nikiwa kwenye shuhuda, hapo hapo utaelewa tu. Lakini naanza na shuhuda. Ushuhuda wa kwanza unatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 39, kitabu cha Matendo ya Mitume. Na inabidi nianze na Biblia, maana nisipoanza na Biblia kuna watu hawatanielewa na wataona haya mambo ninayozungumza analeta imani nyingine. Na nielewe watu wa Mungu. Hapa tunasoma sura ya 8 mstari wa 39 na mstari wa 40. Bwana asifiwe sana. Story hii ilianza sura 20 mstari wa 26. Sasa kuanzia 26 ndio story inaanza. Hapa nilipoiweka maiki kule mnanisikia bado? Kule unanisikia? Vizuri sana. Malaika wa Bwana akasema na Filipo, akamwambia, ondoka uende upande wa kusini, hata njia iteremkayo, hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Sema amen. Sema amen. Huo ni mstari wa ngapi? 26. Sasa naendelea kuelezea sasa. Alipoteremka akakutana na toashi ambaye ametoka Ethiopia. Alitoka Yerusalemu kuabudu, sasa anarudi nyumbani. Akamwona anasoma chuo cha nabii Isaya. Akamuuliza, unayo yasoma yanakuelea? Na hapo ni baada ya Roho Mtakatifu kumwambia lisogelee gari. Alafu akamwambia, nisiposaidiwa na mtu nitaelewaje? Si ndio maana yake?
Akamwambia, kwa hiyo yule jamaa akasimamisha gari, alafu Filipo akaingia kwenye nini? Gari. Na Biblia inazungumza mahali alipokuwa akisoma, na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, naye kama vile kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, hivyo ndivyo naye hafunui kinywa chake. Sasa yule toashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba, je, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Hii story hapa ni nabii anajizungumzia mwenyewe au anazungumza habari za mtu mwingine? Kwa hiyo hapo alikuwa anataka kujua story hii ya yeye ambaye alikuwa afunui kinywa kama kondoo, anazungumza Isaya mwenyewe kujihusu yeye au anazungumza Isaya kuhusu mtu mwingine? Na Biblia inasema ya kwamba Filipo akaanza na andiko hilo hilo akamhubiri habari za nani? Za Kristo. Na walipokuwa wakitembea, inaonyesha walitembea muda wa kutosha, na inaonyesha Filipo amefundisha mambo mengi sana kwenye ile safari, kwa sababu wakafika mahali akaona maji, akasema maji ni yale, ni nini kinaninyima kubatizwa? Kwa hiyo nikagundua kwamba alishafundishwa mpaka ubatizo wa maji mengi kwenye ile safari. Yaani jamaa amepiga injili kamili, kamhubiri Yesu mpaka anapanda msalabani, mpaka anazikwa, mpaka anafufuka, mpaka ubatizo wa Roho Mtakatifu, mpaka ubatizo wa maji, kampiga pale. Ukitaka kujua huyu jamaa amefundishika, Filipo akamwambia ukiamini inawezekana. Jamaa akasemaje? Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Umeshaona hilo jibu? Ni la mtu ambaye amefundishwa. Naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Filipo aliposikia hilo neno akasema simamisha gari. Wakaingia kwenye maji, akambatiza. Alivyombatiza, mstari wa 39 na 40 ndio hapo sasa nilitaka nikufikishe. Mstari wa 39 anasema, kisha walipopanda kutoka majini, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Filipo akaonekana katika Azoto alipokuwa akipita, akahubiri Injili katika miji yote na akafika Kaisaria. Haleluya. Nikaangalia watu wanafikiri kazi za Roho Mtakatifu ni kuwekewa mikono na kulala hapa chini na kunena kwa lugha iishe. Hapana. Unapaswa kunena kwa lugha, lakini hatuishii hapo. Naomba mtu aniambie amen. Tunataka ukinena kwa lugha, tunataka tuone kazi, tunataka tuone matokeo, kwa sababu Roho Mtakatifu akiingia ndani yako lazima alete mabadiliko. Sio unabaki mtu yule yule wa zamani. Lazima utendaji wako ubadilike. Ubinadamu, kuna vitu visivyo vya kibinadamu vinatokea ndani ya maisha yako. Tunaona huyu jamaa Roho Mtakatifu anamsafirisha mtu. Jambo la kwanza anamnyakua, yani maana yake anapotea pap. Alikuwa hapo akapotea pap. Angetokea kwa akili ya Kitanzania, angepotea Filipo namna ile, yule jamaa asingefurahi, angesema nimekutana na pepo. Anasema pepo alikuja mbele yangu. Ngoja niwape mkasa wangu. Mimi na kawaida, kwanza wanafunzi huwa ninawapa lift nikiwa na gari. Nikikuta wanafunzi nawapakia kwenye gari. Unajua kwa nini nafanya hivyo? Nakumbuka nikiwa form 1 niko kule Arusha, nimepanda gari naenda Unga Limited. Nikawa nimekaa ile siti ya mbele na ndugu mmoja simjui mpaka leo. Alinigusa sana, alinilipia 150 ya nauli. Kwa hiyo wakati nimefika pale akalipa ile nauli yangu. Hakunisemesha mpaka nimefika pale. Ile nataka kulipa akalipa yeye. Alafu akashuka. Mimi nikashuka nikamwacha endelee na safari. Niliguswa sana. Kwa hiyo huwa nalipizaga bado.
Kwa hiyo wanafunzi nilikuwa nikipanda daladala nalipa, nikikuta wanafunzi wawili nalipa, kwa sababu bado nalipa, bado nasikia deni la 150 nililolipiwa, kwa hiyo nalipa. Kwa hiyo hata nikitembea barabarani namkuta mwanafunzi nambeba. Sasa siku moja nakumbuka nimetoka nikafika kwenye daraja moja nikakuta mwanafunzi mmoja. Sasa nikawa naendesha gari taratibu kule Dar es Salaam. Kati naendesha taratibu, yule mtoto akaniambia shikamo. Nikaona amenichangamkia, nikasimamisha gari. Nikamwambia ingia kwenye gari, panda. Akataka apande mbele, nikamwambia panda nyuma. Kwa hiyo akafungua mlango akapanda kwa nyuma. Nikaanza kuendesha gari. Mimi alafu simuangalii, na sijui kwa nini Mungu alinifanya nisiangalie nyuma. Kwa hiyo sikuangalia nyuma baada ya yeye kuingia. Nikawa namwambia, naongea naye sasa, naambia nitakushusha pale kwenye kona ile, nitakushusha pale mbele, wanafunzi wenzako huwa wanapita pale kuelekea shule. Mimi na kumbe naongea peke yangu kwenye gari. Sasa nimefika pale mahali pa kumshusha, nikasimamisha gari. Nageuka ili ashuke, hakuna mtu kwenye gari, niko peke yangu. Nikasema wewe ungesemaje? Sasa hivi umeshtuka, hutasema ambacho ungekisema. Lakini watu niliowauliza wakasema itakuwa jini. Nikawauliza kwa nini msiseme ni malaika, mmekimbilia ni jini? Na kwa sababu hiyo nikaamua kugeuka, nikamfikisha, nikaamua sasa nirudishe gari nilikotoka, simuoni yule mwanafunzi. Nikarudi tena nyumbani. Mimi nikafika nyumbani nikapaki gari, nikasema bana mimi nimefika. Nikageukia siti ya nyuma nikasema nimefika mimi. Unaelewa? Mimi nilijua nimebeba malaika. Wewe ukisema nimebeba jini shauri yako, lakini mimi ninajua yule ni malaika. Na yamkini Mungu aliamua nitie moyo kwa sababu nilikuwa ninabeba watu. Na ndio sababu Biblia inasema wakaribisheni watu. Wengine wamekaribisha malaika bila kujua, lakini hajawahi kusema wengine wamekaribisha majini, kwa sababu Biblia haiongei stories za kukaribisha majini. Karibisheni watu, watendeeni watu mema. Wengine wametendea mema malaika, lakini akili za watu zinamuona shetani, hawamuoni Mungu. Nani anasikia kitu nazungumza? Nataka niwahakikishie kuna mambo mengine yanakuja hata na sura mbaya, yanakuja na maumivu, lakini ni Mungu. Wengi wanasema ni shetani, lakini Mungu yuko hapo. Watu wameshindwa kumuona Mungu kwenye maisha yao, lakini watu wamemuona shetani kwenye maisha yao. Niko mahali hapa nafundisha nyakati za utendaji mkubwa wa Roho Mtakatifu, nyakati za Mungu kupatikana kwa wingi katikati ya watu, nyakati za Mungu kujifunua kwa wingi katikati ya watu, sio shetani. Nazungumza hizo nyakati. Sasa ili tukio hapa watu wangesema ni shetani, lakini mimi ninachojua Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na kesho, hata milele, habadiliki. Kama aliweza kumbadilisha Filipo akamhamisha, leo inawezekana. Ninaamini inawezekana watu kuhamishwa. Injili ya emergency, maana yake amepiga injili ndani ya dakika chache, amemaliza hapa, amehamishwa, ametokea Azoto, ameanza kuhubiri injili. Na nisikia kitu nazungumza. Na mimi nimesikia habari za baba zetu. Wamefika mahali wameishiwa maji, wameishiwa mafuta na wanatakiwa kwenda kufanya huduma. Wakaweka gari maji na gari likaenda kama mafuta na wakafika wanakoenda. Unaelewa kitu nazungumza hapa? Maana yake yale maji yalibadilika. Acha stori za watu wanabadilisha juisi kuwa sumu. Si ushasikiaga watu? Anabadilisha sumu kuwa juisi. Unajua ni hatari eh? Badilisha maji yawe petroli, iweke kwenye gari, gari iende ikahubiri injili. Muujiza wa kubadilisha sijui maji kuwa sijui sumu kuwa maji, sijui hizo story ni hatari. Chezea maisha ya watu hapa. Na hata ukiangalia mantiki hakuna. Lakini mantiki ya kubadilisha maji kuwa petroli, gari likatembea, hapo ina make sense. Mungu hafanyi show. Mungu anafanya vitu viende. Nani ananielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo nazungumza hizi nyakati, nataka umuone Mungu mkubwa.
Kwenye huduma yako. Nataka muone Mungu mkubwa kwenye maisha yako. Nataka kumuona Mungu mwenye uwezo wa kufanya vitu vikawezekana katika jina la Yesu. Nani ananielewa kitu nazungumza? Huyo ndio Mungu nataka umuone. Huyo ndio Mungu nataka umuone. Uone uwezekano. Uone mambo yanawezekana. Huyu jamaa akahamishwa. Yuko pale akahama. Pap! Alafu anatokea Azoto akipita akihubiri Injili katika miji yote mpaka akafika Kaisaria. Kuna mtu ananielewa kitu nazungumza? Matendo ya Roho Mtakatifu. Aliyefanya hizo story ni Roho Mtakatifu. Hizo story sasa hivi wamemwachia shetani. Ushuhuda wa pili, Matendo sura ya 5. Inabidi nitumie Biblia kwa sababu nikianza na shuhuda za kawaida za kwetu hapa, kuna watu watasema wewe acha mambo yako, kwa sababu wao tunasoma Biblia hatutaki kuiangalia sana, tuone kwamba mambo haya yapo kwenye Biblia. Matendo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Matendo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Biblia inasema hivi, Matendo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Biblia inasema akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, na hao ndio wa madhehebu ya Masadukayo, yaani wamejaa wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri, mstari wa 21. Nao waliposikia wakaenda alfajiri, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote na wana wa Israeli. Wakatuma watu gerezani ili wawalete. Mstari wa 22. Hata walipofika hawakuona gerezani, hawakuwaona gerezani. Wakarudi wakatoa habari. Mstari wa 23 naupenda. Wakasema gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. Sema amen. Umeshaona? Maana kuna mtu ataanza kusema malaika wa Bwana akawafungulia milango. Amezungumza amewafungulia milango, lakini kiukweli walinzi walikaa pale mlangoni wamesimama, hawakuona mlango umefunguliwa. Na walinzi, watu walipokuja kukagua gereza, walinzi walisimama pale kama na mitutu au na mikuki, wakijua watu wako ndani. Wanafungua makofuli, wanaingia ndani, hakuna mtu hata mmoja. Kwa nini? Malaika wa Bwana amekuja, amewahamisha. Wako hekaluni wanahubiri Injili. Umeshaelewa kitu nazungumza? Umeshaelewa kitu nazungumza? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Unaelewa kwamba unaweza ukalala na ukawa unafanya maombi mahali na yale maombi yakawa ya kweli. Umelala kwenye ndoto na unafanya maombi kwa ajili ya eneo. Unaweza ukalala kitandani, umelala kitandani lakini unaponya watu. Maana umelala kitandani na unatembea katika roho na unaponya watu mahospitalini. Hospitalini watu wanakuona unawaponya. Unaelewa hicho kitu? Najua mmenyamaza kimya. Ndio hivyo. Okay, lakini nikiwaambia jambo hili, mnaamini kwamba kuna watu wamelala usiku, anaota ndoto mimba inatolewa na mimba inatoka? Wangapi wanaamini? Hiyo mmeonyesha mikono. Lakini nikikwambia unaweza ukalala ukaombea watu walioko hospitalini, huamini. Lakini wewe unaweza ukaota ndoto unaharibiwa mimba ikaharibika, unaamini. Umeshaona hicho kichwa? Kwa nini? Kinaona shetani ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini Mungu hawezi kufanya mambo makubwa. Niko mahali hapa na kutaapisha hiyo sumu katika jina la Yesu. Yesu anaweza kufanya zaidi. Kile Mungu anafanya, shetani hawezi kufanya. Nataka nirudie hivyo. Kile Mungu anafanya, shetani hawezi kufanya. Chochote shetani anafanya, Mungu anaweza kufanya zaidi.
Nataka nikuhakikishie, lakini nataka kuongea kwamba Mungu anafanya shetani asichoweza kufanya. Tunapozungumza uamsho, tunapozungumza nyakati za Mungu kufanya kazi duniani, tunazungumza nyakati, experience tulizoziona kanisa la kwanza, nyakati za kupishana na malaika barabarani, nyakati za kumsikia Mungu kwa sauti akiongea na sisi, nyakati za kuona utendaji wa Mungu hadharani katikati yetu. Tunapozungumza uamsho, tunazungumza, hatuzungumzi kulala hapa chini na kunena kwa lugha. Tunazungumza unanena kwa lugha na unakutana na Mungu akifanya kazi kwa mikono, akifanya kazi kupitia wewe. Nani anaelewa kitu nazungumza? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananisikia kitu nazungumza? Nataka tuelewane. Nataka uelewe hivyo. Nikaombea mama mmoja. Yule mama alikuwa hawezi kutembea. Ameletwa pale kanisani, amebebwa. Nikamwombea, nikamwombea. Watu wakashangaa, yule mama ameshuka ngazi na kwake ni mlimani, akapanda mlimani akitembea, akarudi nyumbani. Na yule mama alikuwa hawezi kutembea. Yule mama akaniambia aliyeniloga ni mume wangu. Na akasema nalala usiku, ninaota ananivuruta, kuna mabonde fulani aliniambia. Naona kabisa mtu ananivuta, nikiamka nakuta nimechubuka. Nimechubuka. Mtu anaota ndoto, anaamka anakuta amechubuka. Unaelewa kitu nazungumza? Mmempa shetani credit za kuona kwamba anaweza mtu akalala kitandani na bado akamfanyisha kitu, lakini huwezi kulala kitandani na wewe ukahudumia watu. Ikiwa mtu anaweza kuharibiwa wakati amelala, tunaweza kuponya wakati amelala. Nani ananisikia kitu nazungumza? Tunaweza kuhudumu popote kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nani ananieleza kitu nazungumza? Mungu anaweza kufanya chochote. Nazungumza utendaji wa Roho Mtakatifu. Mambo ambayo jicho halijawahi kuona, mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia, mambo ambayo moyo haujawahi kuwaza. Maana yake things which are beyond our imagination capacity to imagine. Vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu kufanya imagination, hivyo vitu vimeandaliwa juu kwa watu wampendao Bwana. Mbona mmenyamaza kimya? Mnanielewa? Lakini kama mnanielewa nisikie amen. Utendaji wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tumwachie Mungu nafasi. Tumwachie Mungu nafasi. Tumuone Mungu mkubwa. Tumwachie Mungu nafasi ya kututumia. Na tukijua Mungu anaweza kututumia namna hiyo, tutaanza kumpa Mungu muda. Ngoja niwaambie kitu watumishi wa Mungu. Unaweza ukatumia muda kwa Mungu, ule muda ukalipa. Ukitumia muda mbele za Mungu ni kama unanoa shoka lako. Ukija kwenye mti utaukata mti haraka kwa sababu una shoka lililonolewa. Unapokaa mbele za Mungu unatoka na kitu ambacho kina uwezo. Bwana anaweza kukutumia. Filipo naye mzungumza hapa alikuwa ni shemasi tu kwenye kanisa. Alikuwa ni mtu yule ambaye anaandaa chakula kwa ajili ya watu mezani. Lakini kanisa lilipotawanywa akaanza kuhubiri Injili. Lakini kitu kimojawapo kilichokuwa ndani ya Filipo, alijaa Roho Mtakatifu. Stefano alijaa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Stefano, miujiza isiyo ya kawaida, isiyo ya kibinadamu ilifanywa na Stefano. Miujiza isiyo ya kawaida ilifanywa na kina Filipo. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali Mungu anaweza kukufikisha. Neno lako ukiongea ni Mungu ameongea. Yaani maana yake ukiongea ni umeongea. Juzi niliwaambia Elisha akaongea, dubu akatokea. Yaani akiongea mazingira yanaitika, hayana namna. Nani anaelewa kitu nazungumza? Mazingira yanaitika, hayana namna, kwa sababu kuna kitu kimeingia ndani yako. Mnanielewa kitu nazungumza? Yaani unazungumza inakuwa. Paulo anaenda pale anapokutana na yule alikuwa ni kiongozi mkubwa, alikuwa kiongozi. Alafu akamkuta ule sijui Bar-Yesu anataka kuzuia yule Jamaa asubiriwe injili. Akasema ninakupiga upofu kwa muda. Unaona? Ghafla upofu ukampiga hapo hapo. Unaelewa kitu nazungumza? Nataka niwaambie Paulo alikuwa kama sisi. Nimejaribu kukaa naangalia. Paulo alikuwa kama sisi. Lakini Paulo alikuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Hiyo ndio tofauti. Alimtafuta Mungu. Kuna mtu ananielewa kitu nazungumza? Alimtafuta Mungu. Anafika mahali anasema nakupiga upofu. Na upofu unaingia pale pale. Haleluya. Nani anaelewa kitu nazungumza? Ushuhuda wa tatu. Ushuhuda wa tatu. Leo napiga shuhuda. Ushuhuda wa tatu. Wangapi geji ya imani inaanza kupanda panda? Au bado iko imelala tu pale chini? Kwa sababu lengo langu nataka nipandishe mshale. Ikiwezekana ufike mwisho. Bwana asifiwe sana. Ili ikitoka hapo uweke maamuzi. Uweke maamuzi. Weka maamuzi ya usomaji wa Biblia. Weka maamuzi. Sikiliza, weka maamuzi. Upako na kutembea na Mungu haiji kwa kuwekewa mikono. Nani ameelewa kitu nimezungumza? Upako na kutembea na Mungu haiji kwa kuwekewa mikono. Biblia inasema mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Ukweli unaoingia ndani yako ukiufanyia kazi, Mungu anaonekana kwenye maisha yako. Nani anaelewa kitu nazungumza? Mungu anaonekana kwenye maisha yako. Mungu anaonekana. Weka mpango wa maombi unaoeleweka. Ratiba za kufunga. Weka ratiba za kufunga zinazoeleweka ambazo utazisimamia hata iweje. Nani anaelewa kitu nazungumza? Hata iweje unazisimamia. Weka ratiba za kusoma Biblia ambazo utazisimamia hata iweje. Nani anaachaga kula chakula anasema muda hautoshi? Anasema muda umebanana, siwezi kula chakula. Naomba mkono wake. Muda hautoshi. Umeshafanya wiki. Wiki nzima hauli chakula. Usiku na mchana. Kwa sababu muda hakuna. Ni muda hakuna au ni wewe hutaki kula? Muda haupo. Basi tuna mmoja hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini wengine hapa wote mna muda. Nani anaelewa kitu nazungumza? Okay. Mwambie jirani yako muda upo. Na nataka niwaambie ukubwa wa huduma yenu ni namna unavyotumia muda. Narudia tena, ukubwa wa huduma yenu. Nataka niwahakikishie, Nimrod mnayemuona hapa leo ni nyakati nilizokaa na Biblia, nyakati nilizokaa kwenye maombi ndio zimenitengeneza, nyakati ambazo nilitoa muda wangu kwa Mungu. Kama kuna chochote kizuri unakiona kwangu, siku za mimi nilikuwa siwezi kuomba, mimi chakula nilikuwa siwezi kuombea. Ilifika mahali nyumbani ikawekwa sheria, hamli msipoomba, chakula kiko hapo. Ikabidi nitafute katekisimo, nikatafuta mahali pameandikwa njoo kwetu Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, ubariki chakula chetu, amen. Kama kuna watu wamesoma katekisimo hiyo, nimeisoma hivyo hivyo mpaka koma, sijaisahau hiyo sala. Njoo kwetu Bwana Yesu, uwe mgeni wetu, ubariki chakula chetu, amen, ili tule chakula. Kwa sababu nilikuwa sijui kuomba. Nilikuwa nikienda mahali naona watu wanaomba, najiuliza inawezekanaje watu wakaomba. Nilikuwa siwezi nikiambiwa soma neno, nasoma neno, narudia neno vile vile, siongezi sipunguzi, alafu amen. Kwa hiyo kama kuna chochote unakiona ndani yako, nilikuwa nakaa nashangaa watu, naona mtu eti anahubiri, ana connect hili hapa, analeta na hili hapa, najiuliza inawezekanaje? Nashangaa tu, niko kwenye kiti pale, nashangaa watu. Nikajiuliza mimi nitakuja kuweza kufanya hicho kitu? Kwa hiyo kama unaweza kuona kuna kitu chochote kizuri ndani yangu, usifikiri nimezaliwa nacho. Nimekaa kwenye Biblia, nimetoa muda wangu mbele za Bwana na Bwana akanibadilisha. Ikiwa Nimrod amebadilika, ninaamini yeyote, nisiseme wewe, maana wewe uko vizuri kuliko mimi. Ninaamini yeyote anaweza kubadilika. Naamini hata kichaa anaweza kubadilika. Ninaamini kila huduma ya mtu inaweza kuinuka. Maamuzi ulionayo. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kwa hiyo mtu asiniambie sijui kitu gani.
Ni kwa sababu bado nakumbuka. Nakumbuka. Bado ninakumbuka uliko nitoa. Bado ninakumbuka ulipo nitoa. Sijasahau mimi, sijasahau mimi, ninakumbuka mimi, sijasahau mimi, katika dhiki zangu uliniinua, ukaniinua juu ya mwamba nisiyoweza panda. Sijasahau mimi, ninakumbuka mimi, bado ninakumbuka. Utanisahaulishaje nilikotoka mimi? Utanisahaulishaje kwamba Mungu anaweza kugeuza maisha ya mtu? Unawezaje kunishawishi nikasahau kwamba mimi nilikuwa siwezi kuongea, eti sasa hivi naongea? Utaweza kunisimamisha hapa nikaongea tangu asubuhi, nikaongea hapa? Mimi nilikuwa siwezi kuongea, wageni wakija nyumbani nakimbia, halafu leo hii mimi ndo naongea. Sijasahau mimi, ninakumbuka mimi. Kama wewe umesahau ulikotoka, shauri yako. Ninakumbuka mimi. Na mimi nina hakika kabisa Mungu anaweza kukubadilisha, anaweza kukupeleka popote. Kama kuna mahali popote unawaza kwamba Bwana akufikishe, ana uwezo wa kukubeba na kukufikisha. Akaongea na Yakobo wakati wamekuwa wengi, akawaambia mnapojiona mko wengi, hamkuwa wengi. Nyie mlikuwa mtu mmoja tu. Nilikutana na baba yenu Yakobo barabarani, jangwani. Si mnakumbuka? Hajui Yakobo alikuwa anatafuta nguo. Kumbuka pale alipofika pale Luzu. Unaona, Mungu alipomtokea akaona ngazi zinapanda na kushuka. Alichokiomba ni kituko. Eti amekutana na Mungu wa mbingu na nchi, aliyeumba milima, bahari na mabonde. Anamwambia Mungu, ukinipa chakula, Mungu ukinipa nguo, Mungu ukinilinda barabarani nikaenda na nikarudi. Hakuwa na uhakika wa kwenda, hakuwa na uhakika wa kurudi, hakuwa na uhakika wa chakula, hakuwa na uhakika wa nguo. Ukinilinda nikienda nikirudi, nitakutolea fungu la 10 na utakuwa Mungu wangu. Mpaka pale hakuwa Mungu wake. Alafu anaenda kule kwa Labani, wakati anarudi, anarudi na wake, anarudi na watumwa, anakuja na mapunda, anakuja na mang'ombe, anakuja na makondoo, anakuja na mambuzi, anakuja na utajiri. Mpaka anapanga vikosi kadhaa, anapanga utajiri wake kwa vikosi kadhaa. Moja hicho, cha pili hicho, cha tatu hicho. Yamkini huko hapa huna uhakika na maisha. Nataka nikwambie, yuko Mungu anayekutoa kwenye kuomba chakula, anafika mahali anakupeleka kwenye maisha makubwa. Ninaamini katika huyo Mungu. Nani ananielewa kitu nazungumza? Ninaamini katika huyo Mungu. Nataka nikutoe kwenye hilo duara ulilokaa. Nataka nikutoe hapo kwenye hicho kichaka ambacho umekaa. Nataka umuone Mungu mkubwa kwenye huduma yako. Nataka umuone Mungu mkubwa kwenye maisha yako. Sio Mungu mdogo. Nataka umuone Mungu mkubwa anayetembea na wewe, aliyekuita. Haleluya. Mungu mkubwa. Ndio sababu nikiwaambiaga watu mimi najua kuna mahali Mungu ananipeleka, wanafikiri anajivuna. Kuongea mambo madogo sio unyenyekevu. Kuongea maisha kana kwamba huna uhakika na kesho sio unyenyekevu. Na ukiongea mambo, mimi na leo kauli yangu sije ukafikiri naongea leo kwa sababu ni mtunza hazina. Mimi ndio tena sasa hivi ndio nimepunguza, kwa sababu unajua watu wana tafsiri nyingine. Lakini wakati sio mtunza hazina, hata wa jimbo ndio nilikuwa naongea mimi. Ukinikuta naongea mimi, ukinifungia kwenye chumba, ukisikia naongea, utafikiri ni mtu yuko mkubwa hivi. Alafu akija kutoka ndo haka ndo kalikuwa kanaongea huko ndani. Ndio huyu, kwa sababu sio mimi, bali Kristo ndani yangu.
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. You high, you high, you high, you high ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayechunga, bali Kristo ndani yangu. Sio wewe unayechunga, sio mimi ninayechunga, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeponya, bali Kristo ndani yangu. Kwa hiyo miujiza lazima. Sio mimi ninayeponya, bali Kristo ndani yangu. You high, you are, you, ya, sio mimi ponya. Ishara na miujiza ni sehemu ya maisha yako. Watu kuponywa ni sehemu ya maisha yako. Sio wewe, ni Kristo ndani yako. Huduma ulionayo sio ya kwako, ni Kristo. Naona karama za uponyaji, naona karama za miujiza, naona karama za kinabii, naona karama za imani, naona karama za kupambanua roho, naona karama za tafsiri za lugha, naona. Ndio, sio mimi. Wengi wanajiangalia wao. Biblia inauliza, je, ni jambo dogo wewe kuitwa mtumishi wangu? Anauliza, wewe ni jambo. Anafika mahali anasema, wewe ni kama mshale ulionolewa, nimekuweka katika podo langu. Kwa wewe nitakusanya Yerusalemu, kwa wewe nitakusanya Tanzania, kwa wewe nitakusanya Mwanza, kwa wewe nitakusanya kanda ya ziwa, kwa wewe nitatenda miujiza. Sema amen. Natamani uone, natamani uelewe, natamani uone. Watu wanafikiri Mungu anayemuomba yuko mbali. Yuko hapo, yuko na wewe. Stori ya watu kuponywa sio ya kwako. Kama Mungu akuongea juu ya uponyaji, wewe usingejua uponyaji. Lakini aliongea yeye kwa sababu anataka watu waponywe, anataka watu watakaomwamini. Muamini Mungu kwa habari ya mambo makubwa. Nazungumza matendo ya Roho Mtakatifu. Kuna ndugu mmoja mwaka 1913, ushuhuda wa tatu. Mwaka 1913 kuna ndugu mmoja alizaliwa mwaka 1913, na huyu ndugu alifariki sio siku nyingi, mwaka 2009. Kwa hiyo ni mzee, aliishi miaka ya kutosha. 2013, maana yake miaka michache kama minne ifike 100. Huyo ndugu alikuwa anaitwa Grubbs, G R U B B S, Grubbs. Sasa sijui inaitwa Grubbs. Huyu kwa kipindi cha miaka 30, huyu ndugu kwa kipindi cha miaka 30, sema 1, 2, 3, 10, 19, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kwa miaka 30 alikuwa akisafirishwa kimiujiza kuhubiri Injili na kuombea watu maeneo tofauti tofauti duniani. Na alikuwa anamletea mke wake zawadi alipokuwa katika nchi za watu. Anaenda kwenye nchi za watu, anahubiri Injili na anasafiri kwa miaka 30.
Amekuwa akisafirishwa maeneo mbalimbali, anahubiri Injili. Kuna miujiza mingi sana Mungu anafanya kwenye hii dunia, watu hawajui. Anafanya kwenye hii dunia, watu hawajui. Na kila akienda anarudi na zawadi, anamletea mama watoto. Kipindi hiki nilikuwa Tanzania, kipindi hiki nilikuwa Kenya, zawadi hizi hapa. Sijui alikuwa akitoka nje anasimama, ananyanyuliwa, sielewi, lakini ninachojua alikuwa anazunguka. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mkuu. Mnaelewa? Haleluya. Wangapi bado mna sita sita? Ndio nilitaka nisianze na hizi shuhuda, maana ningeanza moja moja kwa hizi, kuna watu ningeondoka hapa hatuelewani. Ndio sababu nikatafuta, je, Biblia inazo kama hizo? Nikakuta zipo. Na nikiamua kuzitaja nyingi tu zipo bado kwenye Biblia, sijazitafuta zote. Bwana asifiwe sana. Zipo. Wakati mwingine jamaa anaenda kupokea zawadi, alafu anamwambia nilipokuwa nimekaa pale roho yangu haikuwa pamoja na wewe wakati unapokea zawadi. Jamaa yuko kwenye chumba amefungwa, yuko kwenye chumba, alafu mwingine anapokea zawadi kule mchana, sio amelala, yuko mchana amekaa. Maana baada ya kuachana na, alikuwa anaitwa Naaman, Haman, Naaman, alikuwa Naaman. Baada ya kuachana naye Elisha akasema, ni Elisha au Elia? Elisha akafika mahali akasema sitaki zawadi, akaambia rudi nazo. Kwa hiyo yeye akaingia ndani, mwingine akakimbia nje mahali asipoonekana. Aliporudi pale kawa anafuta mdomo kama mtoto aliyekula sukari. Anafika pale anamwambia, jamaa wangu, kwani huu ndio wakati wa kupokea zawadi? Je, wakati ukipokea zawadi roho yangu haikuwa pamoja na wewe? Nani anasikia kitu nazungumza? Roho yangu haikuwa pamoja na wewe. Alafu akazungumza neno, ukoma ule wote sasa unakuingia wewe. Ghafla ule ukoma ukajikusanya ukaingia kwake. Pap, saa ile ile akageuka akawa na ukoma. Unaelewa kitu nazungumza? Mbona hivyo vitu hatuvioni? Nani ananisikia kitu nazungumza? Mnanielewa? Lakini mbona hivyo vitu hatuvioni, hatuvisikii? Yaani au hamtaki vifanyike? Mwambie Bwana, mimi ni chombo chako. Mwambie Bwana, nataka unitumie kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya watu wako. Bwana nitumie. Mwambie Bwana, nisiwe mchungaji wa kawaida. Bwana, nisifanye huduma kwa kuteseka. Bwana, nisifanye huduma katika ukame. Bwana, nifanye huduma chini ya neema. Mwambie chini ya neema yako nifanye huduma, nione mkono wako ukifanya kazi. Nani anaelewa kitu nazungumza? Hizi nyakati watu wanapaswa kuokoka. Ndio sababu ukaanza kuzungumza eti kanisa la watu 5,000, watu wanakuangalia alafu wanakucheka. Unaambia mtu naenda kuanzisha kanisa na mpango ndani ya mwaka watu 5,000, unaongea nini? Acha ujinga. Macho, maana sasa ukiwaambia hawaelewi. Nani ananisikia kitu nazungumza? Wakamwambia mfalme, kule Israeli kuna nabii, ukikaa chumbani na mke wako ukiongea yeye anasikia. Anasema mfalme amechanganyikiwa, ni nani katikati yetu anatuzunguka hapa? Akasema hakuna anayekuzunguka ila Israeli kuna nabii. Ukiongea na mke wako chumbani, yani hii issue tunaongelea hapa kabisa sio hii. Ukiwa chumbani unanong'onezana na mke wako, mama fulani, yeye anasikia. Umeshaona? Nani anasikia kitu nazungumza? Huyo Yesu ndio Yesu wetu. Huyo Mungu ndio Mungu wako. Nani anasikia kitu nazungumza? Nililetwa binti wa Kiislamu, amefunga mdomo, amefunga macho. Maana unaweza ukawa una shuhuda wanafikiri tu unaongea tu. Nimeletwa binti, macho yameziba, mdomo hauongei.
Kumleta kanisani. Mkuu wa shule, yule binti, mkuu wa shule akamwambia mlete, mpeleke huyu mtoto kwenye lile kanisa pale. Akagoma. Mwisho wa siku akaamua kumleta. Akaniambia, mkuu wa shule ameniambia ukiwa kwenye vita unachagua silaha, unatumia kila silaha iliyoko mbele yako. Kama kuna kitu hapo, kama kuna mawe unaokota, kama kuna nini, na mimi hapa hii ni silaha nimeamua kuikimbilia. Nikamwambia unaamini Yesu anaweza kuponya? Akaniambia ninaamini. Nikamwambia ndani ya dakika chache huyu mtoto anaongea, ndani ya dakika chache huyu mtoto anaona. Nikamwambia hivyo. Nikaanza kuomba. Tuliomba hapo kama saa moja na wenyewe wakiwepo hapo. Nikaona kitu hakitokei. Nikamwambia tokeni nje. Nikakumbuka Yesu alitimua watu nje. Nikamwambia tokeni, maana nilikuwa naomba wanashika na miguu. Nikamwambia toka nje. Nikabaki na mwalimu wao, mwalimu mmoja wa kike hivi. Nikabaki naye, nikaanza kuomba. Wakati naomba, nikaanza kutabiri. Naona anaona, naona anasikia, naona anaona. Ghafla kitu kilichotokea, nikaona machozi yanatiririka ndani ya ule mtoto. Nikafuta lile chozi lake mwenyewe hivi. Alafu akaniambia naona. Nikasema umesemaje? Akasema naona. Nikasahau kwamba hata kusema naona alikuwa hawezi. Kwa sababu ningetakiwa tu niamini, maana amesema naona. Kwa sababu hata kusema naona alikuwa hasemi. Maana alikuja pale namwambia sema tu Yesu, ilikuwa kazi ile nataka nimkirishe. Ana ye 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 ye, ndo kusema Yesu. Sema Yesu. Ana ye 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 ye, anaishia hapo. Alafu tunaomba maombi, anasema naona. Baba yake akaingia pale akasema ni kama nilikuwa na bilioni 1, hayo maneno sijaongeza, yako hivyo hivyo. Akasema nilikuwa na bilioni 1, nilikuwa naiacha kwenye hili kanisa. Nikamwambia kwa taarifa yako, hautaacha hata peni, hata shilingi, hautaiacha hapa. Imetolewa bure, anapona bure, unaenda bure. Nikamwambia hutalipia chochote. Yesu alishalipa. Unaelewa kitu nazungumza? Nani anaelewa kitu nazungumza? Yesu unayemwabudu yu hai. Roho Mtakatifu wa Kristo yu hai. Roho Mtakatifu wa Kristo yuko hapa. Roho Mtakatifu wa Kristo anatembea hapa. Biblia inasema Roho wa Kristo anatuonea shauku. Sio sisi tunamuonea shauku, yeye anatuonea shauku. Biblia inasema anatutamani kiasi cha kutuonea shauku. Anatamani mtu mmoja atakayemwambia Roho Mtakatifu, maisha yangu ni yako, ninakukabidhi, alafu uone kitu atakachofanya. Biblia inasema Roho wa Kristo anatuonea shauku. Anaona shauku, anatamani. Biblia inasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Yesu anafika mahali anasema muombeni Bwana atume watenda kazi. Maana yake Roho anataka watenda kazi, watu watakaosema niko hapa kwa ajili ya Yesu, niko hapa kwa ajili ya ufalme, niko hapa kwa ajili ya wenye dhambi, niko hapa watu wabadilishwe. Roho ataingia ndani ya watu, Roho atageuza maisha ya watu, Roho atawatumia watu, Roho ataingiza vipawa, Roho ataingiza karama, Roho ataingiza uwezo ndani ya maisha ya watu. You are Yesu, you are Roho Mtakatifu, yupo mahali hapa katika jina la Yesu. Huyo ndio Mungu tuliye naye. Huyo ndio Mungu wetu. Karamalakataba. Ushuhuda wa nne. Ushuhuda wa nne. Nimesema nataka nawatambulisha kwa Mungu wenu. Nataka niwatambulishe kwa Mungu. Mumjue Mungu wenu. Mjue matendo yake. Bwana asifiwe sana. Tukubali kutumiwa. Ukishaanza kujua huyu Mungu ni wa namna hii, unaanza kujitoa kwake. Sijawahi ona Mungu na tena namna hii, namna hii, sijawahi ona, sijawahi ona Mungu anayetenda namna hii, namna hii. Bwana asifiwe. Nani ananielewa kitu nazungumza?
Mwaka 1950 kuna mtu alizaliwa anaitwa John Paulo Jackson. Na huyu ndugu alifariki sio siku nyingi, alifariki mwaka wa 2015. Anaitwa John Paulo Jackson. Alizaliwa mwaka 1950 na akafariki mwaka 215. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Anasema alipokuwa anaumwa, amelazwa hospitalini, ghafla alitokea na mtu mzee mwenye asili ya Kihispaniola, alitokea kwenye kitanda chake. Alafu akashangaa, akamuombea, alafu yule ndugu akatoweka. Akamuuliza Mungu, huyu ni nani? Akamwambia huyu ni mtu alitamani kutumiwa na Mungu, lakini anaishi maeneo ambayo hana uwezo wa kusafiri, hakuna usafiri. Maeneo aliyoko hakuna usafiri, lakini anamuomba Mungu, nitumie kwa ajili ya watu. Kwa hiyo Mungu akamleta kimiujiza kwenye kitanda. Na mimi nilishasikia ushuhuda wa mtu pia, sijui ni Emmanuel Eli, akati amelala kitandani, amemezeshwa mavitu, akatokea kijana akampa kitu akanywa, si ndio? Nilishasikia pia ushuhuda wa mtumishi amelala kitandani, akatokea na mtu akamuombea. Umeelewa kitu nazungumza? Huyu anasema alikuwa amelala, mtu akamuombea na ghafla akapona. Akamuuliza Mungu, huyu ni nani? Mungu akamwambia sasa, huyu ni mtu ambaye Mungu ametamani kutumiwa na Mungu, na Mungu akamtumia. Nani amesikia kitu nimezungumza? Ushuhuda wa tano. Kuna mtu anaitwa Billy Brim. Billy Brim, hii ilikuwa ni kwenye show. Na show ya kama unamfahamu mama mmoja anaitwa Gloria Copeland. Mume wake anaitwa Kenneth Copeland. Wangapi wamesikia mtu anaitwa Kenneth Copeland? Sasa huyu Billy Brim alikuwa katika mahojiano na huyu Gloria Copeland. Anasema kuna mchungaji mmoja kule Russia ambaye alikuwa anahamishwa kwa miaka kwa sababu alikuwa anahudumia makanisa mangapi? Mawili. Si mnajua Russia injili imekuwa ngumu sana. Russia injili imekuwa ngumu. Kama muelewe ndio hivyo. Injili ilikuwa ni kama bangi, Biblia ni kama bangi zile nchi za kikomunisti. Sasa huyu alikuwa anahudumia makanisa mawili, na kanisa moja kwenda kanisa jingine ni mwendo wa masaa kadhaa ili utoke kanisa moja kwenda kanisa jingine. Sasa huyu mama ndo alienda kumpa gari, kwamba alimnunulia gari huyu mzee, lakini kabla ya kumnunulia gari hakuwa na gari. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba akimaliza ibada hapa anahamishwa, anaenda kuhudumu kwenye kanisa la pili. Na ilikuwa hivyo kwa miaka kadhaa mpaka huyu Billy Brim alipokuja kumnunulia gari, ndo akamnunulia gari, ule muujiza ukakata. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kwa hiyo nataka niwaonyeshe kwamba kuna vitu vya namna hiyo. Mimi sijawahi kuhubiri kwenye redio. Nani amenisikia kitu nimesema? Lakini napigiwa simu na watu wanapiga kwenye namba yangu, wananiambia, Pastor, tunashukuru kwa mahubiri yako ambayo unafundisha kwenye redio. Mimi sijawahi kuhubiri kwenye redio. Napigiwa simu na watu wananiambia, wengine sijui wanatoka sijui Arusha sijui wapi. Namuuliza uko wapi? Niko sehemu fulani. Ananiambia nilikuwa nakusikia kwenye redio, naomba nina shida hii, naomba uniombee. Mwingine lakini mimi nachojua sijawahi kuhubiri kwenye redio mpaka hapa nilipo. Nani ananisikia kitu nazungumza? Sasa sijui Nimrod aliendaje kwenye redio na akahubiri na akatoa namba zangu kwenye redio. Nani ananisikia kitu nazungumza? Haleluya. Nani ananisikia kitu nazungumza? Kwani unataka kumweka Mungu mfukoni? Nazungumza nyakati za utendaji wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Jeff Jansen. Huyu ni mwanauamsho. Huyu alialikwa kuhubiri Ohio.
Alikuwa na huduma Ohio siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ngapi? Tatu. Siku ya Ijumaa hakuweza kuhudhuria kwa sababu ya majukumu yaliyojitokeza. Kwa hiyo ikabidi aende akahudhuria siku gani? Ya Jumamosi. Sasa alipofika Jumamosi, kabla ya kusimama akaomba radhi, akasema naomba radhi kwa kutokuwepo jana kwa sababu ya sababu zilizokuwa juu ya uwezo wangu. Mchungaji na waumini wakawa wanamshangaa kwa sababu jana walikuwa naye. Wakamwonyesha mpaka video akiwa anatambulishwa, wakamwonyesha video akiwa anaombea watu 30 katika hilo kanisa. Kwa hiyo Mungu alimfanya aonekane Ohio na aonekane Tennessee at a time. Kwa hiyo yeye alikuwa Tennessee, sijui ndio hivyo hivyo panaitwa Tennessee, sijui hivyo hivyo, na akajikuta Ohio. Sasa anakuja Ohio, anawaomba excuse, anaambia excuse ya nini? Jana ulikuwa hapa na umetuhudumia vizuri, ona video ukitambulishwa. Akiangalia ni yeye na amehudumia watu. Watu wanapoanza kufikiria Mungu kufanya kazi, mtu anaanza kuwaza eti Mungu kulizidisha kanisa, nitakufa maskini. Sijui mpaka watu wanaanza kutumia shortcut. Hapana, tembea na Roho Mtakatifu. Ninamfahamu mtu mmoja, Biblia inamsema ya kwamba alitembea na Mungu katika kipindi chake. Aliishi miaka 300 akitembea na Mungu. Jina lake si mnamfahamu? Naam? Akatembea na Mungu miaka 300. Ikafika mahali Mungu akasema no, namchukua. Akamnyakua, akaondoka naye kwa sababu Bwana alipendezwa naye. Hivi unaelewa? Kwa hiyo kuna watu wawili hawajawahi kufa. Kuna huyo na Elia. Hao walinyakuliwa. Enoko, si ndio? Pamoja na yeye. Hao walinyakuliwa. Alitembea na Mungu. Sasa mnataka kumweka Mungu kwenye mfuko. Yaani mnataka ili mafua yaishe mpaka tuweke mkono ndio mafua yakatike. Sijui unataka mpaka hichi kitokee, lazima tufanye hivi. Mungu anaweza kufanya zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake nini? Kwa kadri. Ruhusu, kwa kiwango unachoruhusu utendaji wa Mungu. Nasikiliza, nyakati hizi nyakati za Roho Mtakatifu. Kwa kadri utakavyomruhusu Roho Mtakatifu, kwa kadri utakavyotambua kwamba Roho Mtakatifu ni mtu, Roho Mtakatifu ni Mungu katikati ya maisha yako, sio kitu, sio kifaa. Inafika mahali unamshirikisha. Mara kadhaa naenda kufanya huduma wakati nilishaiona. Nani anaelewa kitu nazungumza? Mpaka nafika kwenye mkutano, najiuliza huu mkutano nilishauonaga wapi? Yaani ni kama naishi kwenye dunia. Najiuliza huu mkutano nilishauona wapi? Yaani ni kama naona, yani mpaka inani confuse. Yaani naangalia mazingira hapa, nasema haya mazingira nilishayaona. Hili kusanyiko nilishaliona mahali. Nafika pale, hili kusanyiko nilishaliona. Nani anaelewa kitu nazungumza? Wakati mwingine naenda kwenye mkutano, naenda kufanya mkutano, nakuta kwenye mkutano wakati wa usiku nimeshawaona watu naenda kuwaombea. Kuna siku nilipuuza na Mungu akahakikisha kile kitu kimetokea vile vile, ili kunionyesha sio uongo. Nani anaelewa kitu nazungumza? Nataka, alafu mimi ni mtu mdogo sana. Yamkini wangekuja watu wengine waliotembea na Mungu vizuri wakueleze namna walivyotembea na Mungu na namna Mungu alivyojifunua katikati ya huduma zao. Nafikiri tungekuwa na namna nyingine ya kumtafuta Mungu. Utagundua kwamba umechelewa. Nani ananielewa? Geji inapanda panda. Unatokea kumwamini Mungu au bado umekata tamaa? Nisikilize. Utaenda kuomba. Najua kuna watu mnaenda kuomba. Sio issue ya siku moja. Sio issue ya siku mbili. Ni issue ya kutembea na Mungu. Na ndio sababu nimewaambia wekeni ratiba. Ndio sababu mimi hata sihitaji kukuwekea mkono sana, kwa sababu nahitaji uelewe. Utakapoelewa kafanyie kazi. Sio issue ya siku moja, ni issue ya kutengeneza mfumo. Utakapotengeneza mfumo, ule mfumo utakubadilisha.
Utakapoweka mfumo wa kusoma Biblia, kuna namna unabadilika. Utakapoweka mfumo wa namna ya kuomba, kuna namna itabadilika. Unaweka mfumo wako wa maombi, unaweka mfumo, utaona kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako. Ninajua kuna watu, kuna kipindi mtanipigia simu, utasema ninamshukuru Mungu, siku ile ulikuja, sijui huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Tunasema tunashukuru Mungu kwamba tulikuwa na mkazo wa kiroho, maisha yangu yalibadilika, huduma yangu ilibadilika. Nataka niwaambie mtakumbuka. Hapa ni shuhuda, tunaona muda unaisha kabisa. Kuna mwinjilisti mmoja anaitwa David Hogan. Nafikiri huu utakuwa ushuhuda wangu wa mwisho. Nitamaliza wa mwisho na kwenye Biblia. Nafikiri na muda wangu utakuwa umeisha. Nitamalizia shuhuda mbili. Nitamalizia kwa sababu nilianza na kwenye Biblia. Maana yake ninafungua na Bible, nafunga shuhuda na Biblia. Maana nisipofunga namna hiyo. Huyu anaitwa David Hogan. Huyu ni mwinjilisti na missionary huko Mexico. Anasema alikuwa katika kanisa la Guillermo Maldonado huko Miami. Maana yake huko ni Marekani. Anasema walikuwepo wachungaji kadhaa kutoka Amerika ya Kusini. Wameenda huko Miami, Amerika ya Kaskazini. Sasa mchungaji mmoja akamfuata akamsalimu na kumshukuru kwa huduma aliyoifanya mwanzoni mwa mwaka. Akamwambia sasa huyu jamaa, huyu David Hogan akamwambia umekosea, sio mimi, sijawahi kuwa huko Amerika ya Kusini. Akasisitiza kwamba ni wewe na ulipiga gitaa na kuimba. Akasema mimi huwa siimbi, sina huduma ya kuimba. Yule mchungaji akachukua simu yake akamuonyesha, je, huyu hapa ni nani? Alipoangalia alikuwa ni yeye kabisa. Tarehe hizo David alikuwa anafanya huduma Ujerumani. Tarehe hizo ambazo anaambiwa alikuwepo huko Amerika ya Kusini, yeye hata hakuwa Marekani kabisa, alikuwa Ujerumani anafanya huduma. Lakini akamuonyesha huyu ni nani? Akasema huyu ni mimi. Ushuhuda wa mwisho, unaposoma kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Unaposoma kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Ninamuona mtu mmoja anaitwa Samson. Wangapi walishasikia habari za Samson? Sasa huyu Samson alikuwa anapigana vita. Sema amen. Na siku ile alikuwa anapigana na Wafilisti. Alipigana na Wafilisti wanaume. Sema wanaume 1000. Sio wanaume, askari. 1000 ngapi? Akachukua taya la punda akaanza kupigana, akawaua wote. Kumbuka wale wana mikuki, wana mangao, yeye yuko na taya tu hivi. Akapigana ile vita. Kwa hiyo kwanza ile vita alipigana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba mtu aniambie amen. Lakini sio hicho kitu ambacho nilikuwa nataka. Baada ya kupigana vita, nimesema Waamuzi 15 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Baada ya kupigana, mstari wa 17 anasema hivi: ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mikononi mwake, na mahali pale paliitwa Ramath-Lehi. Kisha akaona kiu sana, akamuita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa.
Unajua maana ya kiu? Sio kiu ya kawaida. Akasikia kiu. Kiu. Ile kiu ambayo huwezi kutembea tena. Alipojipima akaona kabisa leo ninafia hapa. Kwa sababu umepiga watu 1000 kwa 1000. Nikikwambia tu hesabu 1000 hapa, 1 2 mpaka 1000 unachoka wewe kwa kuhesabu tu, alafu utachanganya. Yeye alipiga. Kwa hiyo akachoka, anahitaji tu maji. Nini kilichotokea? Akamwambia Mungu, je, nianguke kwenye mikono ya watu wasiotahiriwa na unaniona hapa? Nini kilichotokea? Mungu akapasua mahali pale, akapasua mahali penye shimo palipo katika lei, pakatoka maji, naye alipokunywa roho yake ikafanyaje? Ikamrudia. Maana yake roho ilikuwa ndio inamtoka hivyo, roho ikamrudia, alafu akaburudika. Jina la mahali pale pakaitwa Enhankore, maana yake kijito cha muombaji. Katikati ya jangwa, anaangalia huku hakuna maji, anaangalia huku hakuna msaada, anaangalia huku hakuna msaada, anaangalia huku hakuna msaada. Alafu akamuita Bwana, alafu Bwana akamuitikia. Ngoja nikwambie, angekuwa mtu wa kawaida angesema sasa hapa naomba nini? Mungu anaweza kufanya nini hapa? Ndio sababu kuna watu wana huduma wamefika mahali wamekata tamaa. Sasa hapa nini kitatokea? Mbona hapa hakuna msaada? Nini kinaweza kikatokea hapa? Natangaza katika jina la Yesu, hapo hapo kuna kitu kinaweza kikatokea. Maana alikuwa akiangalia yuko katikati ya jangwa, lakini angekuwa na nguvu zake angetembea. Nguvu zake zimemuisha, yuko chini. Akamwambia Bwana, ikiwa umenipa msaada, ikiwa umenipa, unaruhusu mimi nianguke kwenye mikono ya watu wasiotahiriwa? Mungu aliposikia ile hoja, ardhi ikapasuka, pap, maji yakatoka safi baridi, akanywa matamu, akanywa yana glucose sijui, nguvu zikarudi, akaamka, akatembea. Bwana akufanyie kisima katika jangwa lako katika jina la Yesu. Bwana akufanyie kisima katika huduma yako katika jina la Yesu. Mwite Bwana akuitikie katika jina la Yesu. Natangaza Mungu wa miujiza. Pasipo na miujiza, mahali ambapo watu wanafikiri hapawezekani, panawezekana. Yamkini umetumika kwa miaka mingi, inawezekana huduma yako kunyanyuka. Inawezekana Mungu kukutumia tena. Inawezekana Bwana kupaka mafuta mikono yako na kukutumia. Na tunaishi katika kipindi na nyakati za Roho Mtakatifu. Nani ananisikia kitu nazungumza? Ni namna gani natamani Mungu atusaidie. Ni namna gani natamani Bwana atupake mafuta. Hapa ni utangulizi wa somo langu. Kwa hiyo maana yake sijaligusa somo. Hizi ni shuhuda tu ambazo nilitaka nikupe at least uone Bwana anafanya. Bwana ni Mungu mkuu. Mungu wako ni Mungu mkubwa. Mungu wako ni Mungu wa miujiza. Mungu wako ni mkubwa kuliko changamoto unayopitia. Mungu wako ni mkubwa, hana mpinzani. Mimi ni mtunza hazina kwa kuteuliwa na mtoka mbali, na kama kesho kutwa nitarudi kwa kura za watu. Mungu ni Mungu, hajapigiwa kura na mtu yeyote. Mungu ni Mungu, hajateuliwa na mtu yeyote. Yeye ni Mungu sio kwa uteuzi, yeye ni Mungu kwa asili. Yeye ana nguvu sio kwa kupewa, yeye ana nguvu kwa asili. Heshima ni zake, uweza ni wake, mamlaka ni yake, heshima ni yake, nguvu ni zake. Yeye ni chanzo cha nguvu. Shetani amepewa nguvu anazotumia na Mungu. Mapepo yanatumia nguvu za Mungu. Wanadamu wanatumia uwezo wa Bwana. Wenye nguvu wanatumia nguvu za Bwana. Wenye mamlaka wanatumia mamlaka ya Mungu. Wafalme wanatawala kwa neno la Bwana. Sayari zinazunguka kwa uwezo wa Bwana. Mwezi uko kwa nguvu za Bwana. Jua linatoa moto kwa nguvu za Bwana. Hakuna kinachojitegemea, kila kitu kinamtegemea Bwana. Oksijeni ni ya Bwana, lakini Mungu yeye ni Mungu. Hewa ni ya kwake, mamlaka ni yake, kila kitu ni cha kwake. Na mhubiri Mungu mwenye uwezo, na mhubiri Mungu mwenye nguvu.
Malaka meloko na manika. Huyo ndio Mungu nahubiri habari zake. Huyo ni Mungu nahubiri habari zake. Anasema mimi ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote lililo gumu la kumshinda Bwana? Anafika mahali anasema nitafutie jambo ambalo ni gumu. Biblia inasema ya kwamba yeye hachoki. Biblia inasema yeye hasinzii. Biblia inasema akili yake haipimiki. Biblia inasema nguvu zake haziweki kwenye mizani. Kila mizani zitavunjika, kila vipimo vitavunjika. Huwezi kumweka Mungu kwenye mizani, huwezi kumlinganisha Mungu na chochote, huwezi, katika jina la Yesu. Mada kadaba sheketelemana. Mwamini Mungu kwa ajili ya huduma yako, mwamini Mungu kwa ajili ya kanisa lako, mwamini Mungu kwa ajili ya jimbo lako, mwamini Mungu kwa ajili ya maisha yako. Laba la kadaba, mwamini Mungu. Ni namna gani natamani vipawa ndani ya watu, vipawa ni vya kwake. Ni namna gani natamani mtembeo wa Roho Mtakatifu ndani ya makanisa yetu. Ni namna gani natamani wachungaji watakaosimama kwa nguvu ya neno la Bwana. Ni namna gani natamani watu watakaosimama kwa neno la Bwana, watasimama kwa nguvu za Bwana. Mano kataraba melo kadaraba mena nana mana meno kalabalika janala manama jantalabalaka rabalakadabala lekadabalabadaba labarabarabara. Biblia inasema mara moja amesema Mungu, mara mbili amemsikia, mara ya kwanza amesema, mara ya pili nimemsikia akisema ya kwamba nguvu na utajiri vina Mungu. Mara moja nimesikia, mara mbili nimesikia ya kwamba nguvu ni za Bwana, upako ni wa Bwana, ishara ni za Bwana, miujiza ni ya Bwana, mamlaka ni ya Bwana. Nimesikia, nimesikia, sio mara moja, nimesikia, sio mara moja. Mara moja amesema, lakini mara ya pili nikasikia ya kwamba nguvu za Bwana. Mashakadakadakadaba, likadakadabala, mama kadakadaba, mama kadakadaba. Biblia inasema ya kwamba hata vijana watachoka, vijana, anafika hata wazee, wanaume watachoka, vijana watachoka, lakini wao wamngojea Bwana watavika nguvu mpya, watavika nguvu mpya, watakimbia bila kuchoka, wataruka kama kwa mbawa, kama tai. Maana Bwana anamiliki nguvu, Bwana anamiliki uwezo, Bwana anamiliki mamlaka. Laba dagadagadaba, jakadagadaba, likadabadaba, likadagadaba. Biblia inasema mtanilinganisha na nini? Mtanifananisha na nani? Hawezi kulinganishwa. Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba usijifanyizie sanamu ya kitu cha mbinguni, sanamu ya kitu cha mbinguni na kukiita Mungu. Mungu hafananishi, Mungu halinganishi. Yeye ni Mungu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka. Lakadakadakadaba, likadakadabana, jantadakadaba, lemelemenemena, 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 kadakadabadabada. Naomba Mungu abadilishe maisha ya mtu hapa. Naomba Mungu abadilishe huduma ya mtu hapa. Naomba Mungu abadilishe mtu katika jina la Yesu. Huduma yako ibadilishwe. Lakadakadakadaba, likadakadakadaba, likadakadakadaba. Bwana, ni ombi langu, badilisha Tanzania Assemblies of God, badilisha hawa wachungaji, badilisha hawa wanawake, badilisha hawa wanaume katika jina la Yesu. Jionyeshe ya kwamba wewe ni Mungu katika maisha yao. Jionyeshe ya kwamba wewe ni Mungu katika huduma zao. Jionyeshe ya kwamba wewe ni Mungu. Lapa katada, lakadakadaba, lakadakadaba.